Muhimu kati ya serikali na wananchi. Kwa hiyo nina uhakika endapo tutashirikiana vizuri miaka 5 ijayo itakuwa ya maajabu na mafanikio makubwa kwa nchi yetu. Na binafsi mimi sina shaka kwamba bunge hili litatoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali. Hata hivyo, napenda niweke bayana kuwa ninaposema tunaomba ushirikiano haimaanishi kwamba tunataka muunge mkono kila kitu. La hasha. Penye kukosoa, kosoeni, lakini kwa hoja na kutoa mapendekezo ya namna ya kushughulikia. Tunahitaji constructive criticism na sio kukosoa kwa lengo la kukosoa tu. Na katika hilo, kwa upande wetu serikali tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa bunge hili ili kuliwezesha kutimiza majukumu yake ipasavyo. Tutatoa pia ushirikiano kwa mihimili wa mahakama, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na majaji wengine wa mahakama pamoja na Jaji Mkuu wa upande wa Zanzibar, wote wako hapa ili nao waweze kutimiza majukumu yake ya kusimamia haki nchini. Kama mnavyofahamu, mahakama ni muhimu sana katika kuongoza serikali. Ni muhimu katika kujenga maelewano katika jamii, kudumisha amani na usalama, pia kuchochea shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa katiba yetu, mimi ni sehemu ya bunge hili. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wageni wetu wote walioungana nasi kwenye tukio hili. Ni vigumu kuwataja wote, lakini pia nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mimi niko pamoja na ninyi na kamwe sitawaacha. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, kwa unyenyekevu mkubwa, baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba nimelifungua rasmi Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu libariki bunge letu. Mungu wabariki wabunge wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Naomba tukae, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Rais, hakika hotuba ambayo umeitoa ni dira kweli kweli kwa miaka 5 ijayo.
Na nikuhakikishie kila mheshimiwa mbunge amepata nakala na tutaiingiza kwenye tablets zetu katika utaratibu wa soft copy. Itakuwa ni mojawapo wa kiongozi cha shughuli zetu ikiwemo na ilani ya Chama cha Mapinduzi.